Bunge power.
Power.
Kwanza kabisa nashukuru sana hii team Babu Owino, team Sifuna, kwa sababu ni generation ya future. Bunge TV.
TV.
Bunge TV.
TV.
Tukikuja hii siasa ya Babu na Owino na Sifuna, tukiendelea nayo hivi vile tuko, nahimiza sana vijana tuchukue kura kwanza. Tukishachukua kura hapo, naye Ruto asipofanya kile ambacho watu wanatafuta, naye ni nyumbani. Adui yangu kwa hii mrengo wa opposition ni Mr. Riggy G. Bunge power.
Power.
Atujibu kwanza, wakati rais alikuwa ameenda nje, inaniumiza sana pale Taj Mall, pale Fedha Embakasi East, mtoto kupigwa risasi na yeye ndiye alikuwa dereva hiyo siku. Bunge power.
Power.
Akishatujibu hiyo, then ya pili tumuulize sahi, anatuambia mambo ya extra judicial killing ya watu, si ni kweli?
Yeah.
Si hapo yeye ndiye alikuwa ameshika usukani?
Yeah.
Kwani yeye akili yenye ilikuwa hiyo siku na yenye ako nayo saa hii, kwani hiyo ingine akili yake alikuwa amefunika nayo jua ilikuwa kofia, na saa hii ndio sasa akili yake ametoa kofia, sasa akili inafanya. Bunge TV, Bunge power.
TV. Power.
Riggy G, ya pili ulituambia rais hana pesa, mlipata kama akaunti iko bure, si ni kweli?
Yeah.
Saa hii wewe ndio umekuwa mstari wa mbele kutuambia rais anafanya maisha inakaa ngumu sana. Shida imetokea wapi? Wakati ile ulikuwa kwa serikali na hii wakati ambao umetoka, ile wakati kofia ulifunika nayo, akili ulifunika nayo kofia, ama shida ilikuwa nini? Ukitujibu tutaruhusu ingie kwa hiyo position ya Team Sifuna. Bunge power.
Power.
Bunge TV.
TV.
Bunge talala.
Tialala.
Bwana Riggy G, hii naye ni ya mwisho, na nakwambia hivi, uli hate sana Wajaluo, hiyo ni kweli. Hata saa hii uko na demands. Demand zako ya kwanza nimeanza kuzipitia, in case opposition ichukue usukani. Hii ministry ya John Mbadi unataka iende kwa Wakikuyu. Hii ministry ya Opiyo Wandayi unataka iende kwa Wakikuyu. Hii ministry ya Hassan Joho unataka pia iende kwa Wakikuyu. Kwani hii Kenya imekuwa ya Wakikuyu ama ni ya watu wote? Bunge TV, Bunge Tialala.
TV. Tialala.
Kwa miaka zingine tukishatoa Rais Ruto, hii Kenya naona kama tutakuwa na ukabila, na hiyo ukabila mpaka itaisha. Haitakuwa hii government yetu ya Kenya imeandikwa ya GK, kumaanisha ni Gikuyu na Kalenjin, Gikuyu na Kalenjin, si ni kweli? Hiyo ndio tunataka kama vijana, na tumeamua 2027 hii GK, hii GK, mseme GK, Hii GK, Hii GK, Hii GK, nyumbani.
GK. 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 GK.